Unaweza ukaangalia vile vile ukabahatika ukaja kuwa kiongozi, bado nitakuuliza unauona uongozi unagongana na ujasiriamali au hapana? Kwa ni eneo jingine ambalo vile vile watu wanaweza kaliangalia wakaona tufanye nini. Lakini mimi mstaafu, kwa kila wakati nikipata nafasi nawaambia vile vile kwamba ustaafu na ujasiriamali ni vitu vinawezekana kabisa. Eneo gumu ni pale baada ya kuwa unasemekana umekufa. Sasa ukifa na ujasiriamali hapo tena hakuna. Lakini katika maisha haya ya kawaida wote tukubali kwamba inawezekana kabisa. Sasa nilimuuliza mwenyekiti, mbona umechagua ujasiriamali? Akasema ndio. Sasa ni eneo ambalo tunaona kila mtu akisimama na alisemea kwa nguvu sana, na wewe mwenyewe umelisukuma sukuma sana. Nikamwambia ni kweli. Kwa hiyo nikasema basi nimeelewa pointi yenu, kwa hiyo tutaona nini tufanye. Lakini kwenu kama walimu ni vizuri vile vile tukakumbushana kidogo, maana hili ni jukwaa la walimu lakini wazalendo. Sasa nichagua jina gumu. Jukwaa lenu hili na jina gumu sana. Maana uzalendo si swala kuvaa t-shirt imeandikwa uzalendo. Hapana. There's much more than that, more serious kabisa kuliko shati au t-shirt uliyovaa. Lakini kafarijika sana kwamba katika utumishi wenu na katika ukada wenu walimu kama ninavyowajua, kila wakati nilikuwa nawaambia tutaendelea kuwaenzi sana, hasa kama chama, kwa sababu ya kazi kubwa ambayo imetusaidia katika chama chetu kuendelea kuheshimika. Mimi ni mlezi wa mkoa wa Iringa. Awali nilikuwa vile vile nalea Manyara, lakini sasa hivi nimepewa Songwe, Manyara imekwenda Arusha. Kwa nitakuwa mlezi wa mkoa wa Iringa na nitalea vile vile Songwe. Iringa wote mnaijua. Kisiasa palikuwa pamekaa ngumu kidogo, lakini tukasema hapana, nadhani kuna mahali tuliteleza, safari hii tunataka tufanye vizuri. Kwa hiyo pale mimi nilichofanya, niliita sasa kwanza walimu wangu wazalendo kwa kundi kubwa sana. Tulikutana zaidi ya walimu 400, tukazungumza vizuri sana. Na hiyo ni kabla ya uchaguzi, nilifanya mimi kama ni sehemu tu ya ulezi. Kwa hiyo tukakutana nao safari ya kwanza, kubadilishana mawazo, tukatiana moyo, tukapeana na majukumu. Nikaona kundi jingine muhimu ni wasomi. Kwa hiyo nikaenda nikachukua sasa vijana katika vyuo vyote vilivyopo katika mkoa ule, viongozi wao, nikakaa nao, tukapeana na saa za hapa na pale, tukakumbushana wajibu wetu kama vijana ambao tumetokana na uongozi lakini uliosimamiwa na chama. Tukaelewana vizuri sana na tukasema tutaendelea kuimarisha taasisi hiyo kwa sababu ni muhimu sana katika siasa zetu.